Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, ama wewe unayetufuatilia kupitia grupu letu la HMG New World. Makala hizi za siri zaidi zinakujia katika grupu letu la HMG New World. Leo tukianza Time Travel sehemu ya kwanza. Kusafiri wakati ni zana ya harakati kati ya nukta fulani kwa wakati, time travel. Analogi ya kusonga kati ya alama tofauti katika nafasi na kitu au mtu. Kwa kawaida hutumia kifaa cha hypothetical kinachojulikana kama mashine ya wakati ama time machine. Kusafiri kwa wakati ni wazo linalotambuliwa sana katika falsafa na uongo. Wazo la mashine ya wakati ama time machine lilikuwa maarufu kwenye riwaya za H.G. Wells cha mnamo mwaka 1895 The Time Machine. Haijulikani ikiwa kusafiri kwa wakati uliopita kunaweza kutokea kwa mwili. Kusafiri kwa wakati ama kusonga mbele nje ya wakati ya utambuzi wa wakati ni jambo linaloonekana sana na linaeleweka vizuri katika mfumo wa uhusiano maalumu na uhusiano wa ujumla. Walakini kutengeneza mwili mmoja mapema au kuchelewesha zaidi ya milimita chache ukilinganisha na mwili mwingine hauwezekani, ni teknolojia ya sasa. Kama ilivyo kwa kusafiri kwa wakati wa kurudi nyuma, inawezekana kupata suluhisho kwa uhusiano wa ujumla unaoruhusu, lakini suluhisho zinahitaji hali ambazo zinaweza kuwa haziwezekani kimwili. Kusafiri mbele ya muda ama nyuma ya muda, ama kupunguza miaka yako ya kuishi ama kuipeleka mbele. Kusafiri hadi mahala pa kupingana kwa wakati wa kupumzika kuna msaada mdogo sana katika fizikia kinadharia, na kawaida huunganisha tu na mekanizi au minyoo, pia inajulikana kama daraja za Einstein-Rosen. Baada ya hadithi za zamani zinaonyesha tabia ya kuruka kwa mbele kwa wakati ama kwenda mbele ya muda. Katika hadithi za Kihindu, Mahabharata anataja hadithi ya mfalme Raivata Kadumni ambaye anasafiri kwenda mbingu kukutana na muumba Brahma, na anashangaa kujifunza wakati atakaporudi duniani kwa miaka mingi iliyopita. Anakuta watu wote wamekufa, yani amekuta kizazi kingine chote, lakini yeye yupo vile vile. Ni miaka zaidi ya 300 hiyo. Buddhist Pali Canon anataja uhusiano kati ya Payasi Sutta, anasimulia mmoja wa wafuasi wa kuwa Buddha Kumari Kasapa, ambaye anafafanua kwa wasiwasi wa Payasi kwamba wakati huo katika mbingu hupita tofauti kuliko dunia. Yaani ukisafiri kwa muda mrefu unaenda mbali zaidi, lakini duniani watu wote utakuta wamezeka, wewe utakuwa bado. Hadithi ya Kijapani ya Urashima Taro ilivyoelezewa kwanza katika Nihon 720 inasimulia kuhusu mvuvi mchanga anayeitwa Urashima Taro ambaye anatembelea ikulu iliyo chini ya maji. Ilikuwaje katika ikulu chini ya maji? Twende tukaangazie kisa hiki. Baada ya siku tatu anarudi nyumbani kwake na kujikuta akiwa na miaka 300 baadaye, ambapo ameshasahaulika, nyumba yake iko magofu na familia yake imekufa. Yeye alisafiri kwa miaka 3 kwenda chini ya bahari kwa kasi ya ajabu, lakini aliporudi ilikuwa ni takribani miaka 300. Alikuta kizazi chake chote na nchi limekufa, alikuta watu wengine kabisa, na walimshanga, hawakuamini hadithi yake hiyo. Katika utamaduni wa Kizayuni, msomi wa karne ya kwanza Honi Hal Magel anasemekana amelala na kulala kwa miaka 70. Wakati wa kuamka alirudi nyumbani, lakini hakutaka hata mmoja wa watu aliowajua, na hakuna mtu aliyeamini madai yake yeye ni nani. Yaani alilala kwa miaka 70. Aliporudi katika ile nchi alikuta watu wote hawajui. Alianza kuwasimulia kulikuwa na hivi na hivi, hawakuamini, lakini yeye alisafiri ile miaka takribani 70, ilikuwa takribani miaka 70,000 alivyorejea. Ama kweli time travel ni suluhisho la kifo. Badilisha uongo wa sayansi. Hadithi za uongo za sayansi ya mapema zinaonyesha wahusika ambao hulala kwa miaka kuamka katika jamii iliyobadilishwa au husafirishwa kwa njia zamani kupita njia asili. Kulala kwa muda mrefu kama mashine ya wakati unajulikana zaidi, hutumika kama njia ya kusafiri kwa wakati katika hadithi hizi. Kazi ya mwanzo juu ya kusafiri kwa wakati nyuma haina uhakika. Makumbusho ya Samuel Madeni ya karne ya 20 mnamo mwaka wa 1735 ni safu kadhaa barua kutoka kwa balozi wa Uingereza mnamo mwaka wa 1997 mpaka 1998 kwa wanadiplomasia hasa hapo zamani, ikiwasilisha hali ya kisiasa na ya kidini siku zijazo. Kwa sababu simulizi hupokea hizi barua kutoka kwa malaika wake mlezi Paulo Alcon anapendekeza katika kitabu chake cha mwanzo wa Faultist Fiction kwamba msafiri wa kwanza katika fasihi ya Kiingereza ni malaika mlezi. Madeni haelezei jinsi malaika anavyopata hati hizi, lakini Alcon inashikilia kwamba Madeni inastahili kutambuliwa kama ya kwanza kuigiza na wazo la tajiri la kusafiri kwa wakati kwa njia ya sintaksia iliyotumwa nyuma kutoka baadaye na kugunduliwa kwa sasa. Hapa akimaanisha kwamba hii tafsiri ya kusafiri mbele ya muda inapaswa kutumia kwa malaika, kwa maana mtu yote anayesafiri hivyo anaweza kawa bado ni kiumbe ambaye ni malaika ambaye hazeki wala hakondi wala kunenepa, yupo kawaida vile vile alivyokuwa. Katika hadithi ya uongo ya sayansi Far Boundaries ya mnamo mwaka 1951, mhariri August Derleth anadai kwamba hadithi fupi ya mapema kuhusu kusafiri kwa wakati ni kocha wa mtu mmoja. Anachronism iliyoandikwa kwa jarida la fasihi ya Dublin na mwandishi asiyejulikana mnamo mwaka 1838. Wakati mwandishi anasubiri chini ya mto kwako kumtoa kutoka Newcastle, anasafiri kwa wakati zaidi ya miaka 1000. Anakutana na Bedi inaonekana katika monastery kumwelezea maendelezo ya karne zijazo ama maelezo ama muendelezo. Walakini hadithi hiyo haifahamishi kazi kuwa matukio haya ni ya kweli au ni ndoto. Hapa kwamba anasimulia mtu alitokea, lakini huyo mtu alisafiri, anasimulia mambo ambayo yamekuja kitambo. Hii ni tafsiri ya kusafiri nyuma ya muda au mbele ya muda. Tutasafiriji mbele ya muda? Basi katika makala ijayo nitaelezea. Hapa najua nimeelezea misamiati migumu kuielezea ama kueleweka. Katika makala ijayo nitaanza kuelezea hatua ya kwanza, jinsi ambavyo tunaweza tukasafiri katika wakati ujao ama wakati uliopita ama kurudisha umri nyuma. Nitafundisha hapa hapa ndani ya HMG New World, tunatengeneza kizazi kipya. Makala hizi zinapatikana katika group letu la HMG New World kwa shilingi 30,000 full, haina malipo ya mwezi, ni full kwa ajili ya kukusafirisha wewe katika wakati ujao. Pengine na wewe utakuja kusimulia kizazi kijacho. Karibu ndani ya HMG New World.